Naam, karibu mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Leo tukiwa tunaangazia swala hili ambalo linaambatana na uamuzi ambao umetolewa mahakamani hii leo. Wengi kidogo wamekanganyika, wengine wamefurahi, wengine wamesikitika. Tunataka kujua, je, ni ushindi kwa NASA au ni ushindi kwa taifa uamuzi ambao umetolewa? Na ndiposa leo studioni tuko naye Daktari Peter Nthiga ambaye ni mhadhiri na mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na pia tuko naye Duncan Okatch ambaye ni wakili, atatutafsiria sheria inasemaje kuambatana na uamuzi ambao umetolewa. Na pia kando yangu tuko naye Daktari Solomon Njenga ambaye pia ni mhadhiri na mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibuni sana.
Asante.
Asante Zubeida.
Tunashukuru.
Nianze wapi? Daktari Solomon, uamuzi ambao umetolewa hii leo ni ushindi kwa NASA au ni ushindi kwa taifa?
Yes. Yes. Wacha niseme ya kwamba sio ushindi kwa NASA na sio ushindi kwa taifa ama watu in general, ya kwamba kutakuwa na vita kwa matangazo ambayo yataweza kutangazwa pale chini. Yes.
Kinachokufanya uhisi kwamba tangazo hili huenda likasababisha ghasia ni nini?
Kuna a lot of pressure pale chini, na wakati mwingine hata tumesikia kwamba watu wamepotea na inaitwa nini kwa Kiswahili, na matokeo.
Matokeo ya kura. Naam.
Wakati ambapo sasa mtu amepotea na matokeo, nani ambaye atamsurutisha ili aweze kupeana hayo matokeo?
Naam, Daktari Nthiga, wewe pia una wasiwasi alionao Daktari Solomon Njenga?
Mimi sina wasiwasi wowote kwa sababu ukiangalia kidani vile mahakama imefanya, hakuna kitu mahakama imebadilisha hata kidogo, sababu wametumia kipengee cha 138(3) saa inayosema kwamba kule kwa kituo kile kitafanyika ni kwamba kula zitahesabiwa and then sasa hizo kula zitabebwa na IEBC na hao ndio watajumulisha. Na ukumbuke vizuri sana, hata kama matangazo ya urais itatangazwa kule constituency, haitakuwa ya mwisho kwa sababu constituency 290 zitangojeana mpaka zijumulishwe. Ukisoma hapo kipengee hicho hicho 138(10) inasema mwenyekiti wa IEBC ndiye atajumulisha matokeo yote ya from 290 constituencies. Sasa huyo within 7 days ndiye atatangaza rais ni nani. Sasa kile kinatia watu msisimko na sijui ni kwa nini, ni kwa sababu wanafikiri kura zitaibiwa. Lakini wacha nikwambie Zubeida, hakuna nafasi ya kuiba kura wakati huu. Na yule kiongozi ambaye hajitafutii kura anategemea kwamba ataenda ziibiwe kule mashinani, itakuwa ngumu sana.
Lakini wasiwasi wa Solomon ni kwamba kuna wakati mwingine ambapo tumeona watu wakitoroka. Tunakumbuka wakati wa mchujo tuliona wengine hata wakijiuzulu siku ya kuhesabu kura, wanakimbia, wanasema wanatishiwa maisha. Labda hilo huenda likashuhudiwa pia
Hamna shida.
Na ni nani atasoma wakati kama huo?
kwenye kinyang'anyiro.
Hamna shida. Hata mtu nani ametoroka tuseme ni yule returning officer wa constituency. Wacha nikueleze, hata kura za vituo 280 vikitangazwa na vituo 10 bado vimebaki, mshindi wa urais hatatangazwa. Na mwenye atatangaza mshindi wa urais ni mwenyekiti mwenyewe, na katiba imempatia siku 7 za kungoja matokeo. Kwa hivyo sasa kile kimetia watu msisimko ni kwamba kile kitatangazwa kule constituency hakitabadilishwa. Lakini je, kwani kilikuwa kibadilishwe?
Haya.
Hakuna mtu akona nafasi ya kubadilisha. Kwa hivyo mimi ningetaka tuone kila hiyo judgment from a positive side, na Wakenya wajifundishe, wasione setani kila pahali. Everybody means very good for this country. Mimi napongeza koti kwa sababu ni kipengee muhimu sana, nguzo moja ya tatu ya uongozi wa Kenya. Kwa hivyo tusiende kufikiria koti wako na njama sio ya kuibia nani. Koti haiendi kuibia mtu yeyote kula.
Naam, na ndiposa unaona wakili, nilikupita na nilikupita makusudi kwa sababu nilitaka kuja kwako utufafanulie kama wakili ambaye amekuwa akifuatilia matukio haya mahakamani. Je, nini ambacho tumekiona hii leo?
Zubeida, hii leo tumeona mahakama ya rufaa ikiweza kusema ya kwamba inakubaliana na mahakama kuu kwa uamuzi ambao walisema, na waliweza kusema ya kwamba matokeo ambayo yatatangazwa na wale returning officers wale wako katika constituency, hayo ndio matokeo ambayo mwenyekiti wa tume ya kupiga kura atatangaza. Hana nafasi ya kuweza kubatilisha ama kusema ya kwamba kuna dosari hapa, kwa hivyo anaongeza ama anapunguza. Yeye kazi yake ni kutangaza yale ambayo amepatiwa kutoka kwa wale watu wake wa chini, na ndiposa unaona daktari anasema ya kwamba ataweza kujumlisha Mambo ambayo yanajumlisha ni yale matokeo peke yake. Hapo awali walikuwa na kipawa cha kuweza kubatilisha, wanaweza kusema ya kwamba hapa kuna dosari, wanaweza ongeza, wanaweza punguza, na hapo ndipo ulikuwa unaona kuna vurugu katika eneo ambayo wanajumlisha. Hapo ilikuwa KICC na mwaka uchaguzi uliopita ilikuwa Bomas. Hiyo ndio koti imeweza kufafanua, imeangalia katiba na ikasema mwenyekiti na commissioners wenzake hawana kipawa hicho.
Kwa hivyo tofauti ya kile ambacho tutakishuhudia kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 na vile hali ilivyokuwa mwaka 2013, tofauti kwa wapi?
Tofauti ni ya kwamba utaweza kupata kuona ya kwamba ile petition iliyopelekwa na Raila Odinga na wenzake katika Supreme Court waliweza kuweza kukosoa tume ya uchaguzi na wakaweza kusema ya kwamba kuna yale matangazo ambayo walisema wania fulani wamepata kura fulani, na ukiangalia yale ambayo yalitangazwa na yule returning officer hayaambatani, kuna tofauti. Na kwa hivyo ukipata kuna tofauti inamaanisha kwamba swali inakuwa huyu mwenyekiti na commissioners wenzake walitoa wapi yale ambayo wametangaza, na wakipeleka pale unapata kwamba hayo ndiyo yanaweza kuleta kufanya watu waanze kuwa na shida na waanze kutoamini matokeo hayo, na utapata kwamba watu wataweza kwenda kotini.
Kwa hivyo mnachosema ni kwamba kipengee hiki kilikuwepo hata katika uchaguzi wa mwaka 2013 japo hakikuzingatiwa.
Kilikuwepo na hakikuzingatiwa, na ndio maana unaona watu wa CORD wamesema na wanasa wamesema wacha waende kotini wa support yule ambaye alipeleka. Zubeida, utapata kwamba mwenye alipeleka hata hoja hili kotini haikuwa hata NASA, haikuwa hata CORD, ilikuwa tu our non-governmental organizations. Ni vile sasa NASA ikakuja ikasema hii ndio jambo ambayo tulifikiria lina tatizo. Na kwa kweli Zubeida, ni vyema vile daktari anasema koti imefanya uamuzi huo sahihi, kwani ingekosa kufanya na baadaye unakuja kupata kwamba watu watakuja kusema hata uchaguzi uliopita basi kilifanywa kinyume cha sheria na katiba.
Zubeida, tunajua kwamba kuna sheria ambazo sidhani kama kuna sheria ambayo imewekwa mpya ambayo haikuwa, labda tu ni interpretation ya sheria. Lakini wacha nikuulize ama tuulizane hivi ya kwamba katika returning officers that level wao huwa wanadanganya. Now ukiangalia 2013 wengi wanasema ya kwamba udanganyifu ulipatikana pale juu, lakini sio hapa chini. Lakini mimi nataka kuuliza wakati kama huu ya kwamba returning officers huwa wanadanganya, na the answer is huwa wanadanganya. Lakini tunasema ya kwamba ama court imesema ya kwamba ile ambayo imetangazwa na returning officer hata kama sio ya ukweli, it is final.
Na ndiposa pia daktari,
Na that is where the problem lies.
nataka kuuliza hili swali kwa sababu naona nyote wawili mnataka kuchangia.
Uliza.
Je, ni kwamba sasa tunashurutisha yule mwenyekiti wa uchaguzi kwamba ni lazima atangaze matokeo yote atakayopewa hata kama yeye mwenyewe anayashuku kwamba huenda yana dosari?
Exactly.
Tunamlazimisha sasa kwamba ni lazima utangaze hivi.
Amekuwa robot.
Alazimishwi na mtu yeyote, ni sheria.
Kwa hivyo anaweza kataa kuyatangaza.
Ngoja nikueleze, ni sheria ilivyo.
Hawezi kataa.
Ngoja nikueleze, ni sheria ilivyo hivyo. Wacha nikueleze kwa nini tunaamini returning officers kwamba watapiga hesabu ya wabunge na MCAs vizuri, lakini ikifika kwa urais hatuwaamini.
Nani hataki kuwa rais?
Je, nani hataki kuwa rais?
Naam.
Basi nani hataki kuwa mbunge?
Kwa sababu unajua nauliza hili swali daktari, kwa sababu tuliona mengi katika uchaguzi wa mchujo ambao ulifanyika. Tuliona wengi wakishurutishwa, wengine wakakuja katika vyombo vya habari wakisema wametishiwa maisha, wengine wanasema wamelazimishwa kule maeneo bunge
Aha.
Na wanapotea, wanapotea na matangazo.
kutangaza matokeo kwa matokeo fulani.
Ndio.
Je, nini kinakufanya kwamba uamini kuwa hilo halitatokea sasa?
Sasa vile kutafanyika ni kwamba kipengee cha 138 hicho kiko sawa kwamba kura zitahesabiwa pale kwa constituency level, lakini ikikuja kwa kutangaza rais, IEBC haijanyang'anywa mamlaka to tally and verify. Kwa mfano, mimi nikienda nipige kura na biometric, jina langu litaondolewa na tunajua ni watu wangapi walikuwa kwa kile kituo cha kupiga kura. Sasa returning officer akileta kura nyingi kwa mfano kuliko wale watu walikuwa wamejisajili pale, in the verification hapo kutaonekana. Sasa vile kutafanyika ni hivi, wacha nikueleze vile kutafanyika, wacha tingize kichwa ni sawa.
Naona wakili anakataa, anapinga kile ambacho unakisema.
Vile kutafanyika ni hivi. Mimi kama mwenyekiti wa IEBC nikiona yale matokeo nimeletewa hailingani na yale mambo na wale registered voters, sita announce, I'll make my notes.
Sasa kile tumefanya, tumerefusha njia.
Wakili, mbona unapinga kile ambacho daktari anasema, na nakumbuka awali ulikuwa unaungana naye?
Alikuwa
Hata mimi nashangaa.
Nilikuwa nimeungana na yeye mara ya kwanza, lakini haimaanishi lazima niungane naye hadi mwisho wa dunia.
mara ya pili,
Wakati ambapo kuna makosa especially ya kisheria nitamkosoa. Uamuzi wa leo inasema ya kwamba mwenyekiti ata announce matokeo hayo yawe na dosari yasiwe na dosari. Kwa hivyo hapo ninakubaliana naye.
Sasa hilo lina hatari gani kwa taifa? Naam.
Haina hatari, Zubeida. Ukiangalia kuna sheria na katiba imeshaangalia uwepo wa situation kama hiyo. Inasema ya kwamba kukiwa na dosari, ukiona kesi ya leo uliona IEBC hata ndio ili appeal. Umeelewa? Kwa hivyo waliweza kujipeleka mbele na wakaweza kupeleka kesi wenyewe. Kwa hivyo wanaweza peleka kesi mahakamani. Baada hapo utapata kwamba kama ni mimi tulikuwa tunashindana na mwenzangu daktari na niweze kuongezewa kura vile anavyosema, ana haki ya kuenda kotini na kwenda kotini aseme ya kwamba kuna haya matokeo huyu aliongezewa.
Na
Inamaanisha ya kwamba kukiwa na tashwishi kati ya watu wawili, katiba imesema mtu wa kutatua hiyo si chairman wa IEBC na si commissioners, ni koti yenyewe.
kwa hivyo kile ambacho tunakisema kwamba sheria yetu sasa ina mapungufu ambayo huenda yakahatarisha chaguzi za humu nchini, kwa sababu iweje kwamba mwenyekiti wa IEBC amepatiwa matokeo, hana nafasi ya kuangalia iwapo yana dosari au la, ayatangaze kisha baadaye ndio twende mahakamani kusuluhisha. Kuna haja gani?
Na hapa ndipo shida Zubeida iko.
Zubedi, unaona hata ukiwa mahakamani unapata ya kwamba mahakama moja ikishatoa uamuzi, hata jaji akiweza kupata ya kwamba kuna makosa fulani ambayo amefanya, lazima kuwe na ile application ya review ama uende katika ukate rufaa. Na yeye mwenyewe ameona kuna makosa, tunaita functus officio. Once umeshafanya kitu ni hivyo. Kivitu wakati ambapo alipata kuna dosari, alisema mimi ndio nimeshatangaza, lakini nimejua kuna dosari hapa na pale. Na akasema lakini baada hapo watu waende mahakamani. Ni vile opposition haikuenda mahakamani.
Basi niulize lile swali ambalo daktari ameuliza awali. Je, huenda tukajipata kama taifa tumerejea katika ghasia? Kwa sababu watu wenyewe pia watakuwa wanafuatilia. Wataangalia maeneo bunge yote 290 kura zinatangazwa vipi. Mtu afuatilie na karatasi yake aone hapa kuna dosari, lakini mwenyekiti pale juu atangaze bado yale matokeo ambayo yako na dosari.
Zubeida, wacha niseme.
Je, huoni hiyo sasa ni nafasi ambayo inatolewa ya kuibua ghasia humu nchini?
Unajua yeye ni mwanasheria, lakini inaonekana pia hata wao wamechanganyikiwa. Katika courts zetu pia zimechanganyikiwa kwa sababu hawaweki peace in the forefront. Kwanza katika Afrika ama ulimwengu mzima kuna kitu tunaitaga leadership hierarchy. Na tunasema ya kwamba kuna yule ambaye ako chini, yule ambaye ako katikati na yule ambaye ako pale, na anakuwa tu mmoja. Na huyo mmoja ndiye anakuaga, that is where the buck stops. Lakini sasa wanataka kusema ya kwamba buck doesn't stop there, iko hapa chini. Na sisi ambao tuko katika institution tunajua ya kwamba kuna yule ambaye anaitwa boss wetu. Hata kama kuna mambo ambayo yamefanyika ama mtu ameslide, amepata accident, hawezi enda kwa media kuanza kuropoka maneno na wewe sio CEO. Na hapa ndipo koti inakosa kuona ya kwamba kuna leadership ambayo kuna watu ambao wametolewa, and IEBC imetolewa katika kutangaza kwa umakini that the actual votes. Na kwa sababu nasema hivi ni kwa sababu tumeshuhudia kama vile umesema, watu wengine wanauawa, returning officers wanauawa. Katika, ningetaka kusikia kutoka kwa mwanasheria ya kwamba wakati ambapo mtu ambaye amepigwa bunduki ama mtu amechukuliwa na amepotea, ni nani anastahili kusoma votes wakati kama ule? Katika uongozi, yule ambaye ako juu ndiye anastahili kusoma.
Na ndiposa labda mtu atauliza hili swali, iwapo Zubeida ambaye alikuwa akiwania urais ataona kwamba yale matokeo yana dosari, Zubeida atakuwa anamshtaki nani? Atakuwa akishtaki IEBC, atakuwa akishtaki mwenyekiti wa IEBC, au atakuwa akishtaki wale returning officers?
Returning officers. Na hapo ndio nilikuwa nasema hivi Zubeida, na mnisikize vizuri kwa sababu kipengee 138.10 kinasema mwenyekiti ndiye tu ako na mamlaka ya kutangaza mshindi wa urais ni nani. Kuna mambo mawili hapa naona mkichanganya. Kuna kutangaza matokeo at the constituency level na kuna kutangaza mshindi wa urais. Ngoja kidogo, hiyo itatangazwa na mwenyekiti na ako na siku 7 za kufanya nini? Siku 7 za kungoja matokeo yote yaje.
Siku 7 za kufanya nini? Nenda usome hiyo kipengee vizuri. Cha kuanga, sababu hata kuwa robot, mimi si hawezi kuniletea ati watu milioni 1 wa kutoka Tharaka Nithi kule natoka.
Lakini daktari, pia kumbuka tumeambiwa nini? Kwamba matokeo ya constituency yatakuwa ni ya mwisho na hawezi kuyabadilisha.
Final.
Na sheria inasema hivyo.
Hawezi kuyabadilisha hata kama ako na hizo siku 7, hawezi kuyabadilisha.
Hawezi kuva.
Hata akipewa 1,000 siku 1,000 hawezi badilisha sheria.
Tupumzike kidogo kisha tutarejea na mengi zaidi. Mtazamaji, usiende mbali.
Zubeda unipatini.
This is KTN News.